Acha.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Huyo mwanamke uliyemuoa, nijue kwamba umeoa mke ama umeoa mwanamke.
Ni kweli nimeoa mwanamke na yule ni shemeji yako, sio? Unanielewa?
Nakuelewa.
Muda ukifika utamuona tu. Hapa ni muda tu kufika na ratiba zipangwe vizuri. Wewe ni rafiki yangu, usije tu kama wakupita pita tu, lazima uandaliwe chakula ule shughuli, yani kama shughuli yani. Umeona?
Mimi nimekuelewa. Lakini kama unavyojua kesho ni weekend. Hivyo kuna sehemu nilikuwa naomba unisindikize. Sehemu yenye wazifa, sehemu yenye hadhi yenye nyota tatu. Kwa nachokiomba ndugu yangu toka kwako, kupendeza. Yaani nitataka upendeze, ung'ae, nenda kumwambia shemeji, kale kasuti ketu ka harusi kale. Akapiga pasi kanyoke. Kiasi kwamba nzi akigusa tu chali. Baba, nataka upendeze ndugu yangu, nataka upendeze. Si unanielewa Steve?
Nimeshakupata. Lakini kwangu mimi nikutoe wasiwasi. Kupendeza kwangu ni jambo la kawaida sana. Mambo ya pamba, yaani naona vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nakutoa wasiwasi, kupendeza nitapendeza.
Hilo limepita na halina shida.
Okay, poa sana. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Sawa. Shabani, nimepata dharura mara moja. Tumesema nataka nielekee.
Humu ndani wazi tu ndo nakwenda.
Sawa, lakini kuna sehemu naelekea mara moja.
Hivyo. Kwa nimeweka oda kwa sababu yako.
Najua, lakini sichelewe unapoenda. Kwani humo ndani natumia muda gani?
Kwa kawaida huwa natumia dakika 30. Lakini ukijumlisha na mambo yangu inaweza kakosa kama dakika 45 hivi au lisali moja.
Basi mimi kama dakika 15 tu nitakuwa nimesharudi.
Steve, ninachotaka una uhakika utarudi?
Niamini mimi ni rafiki yangu vipi?
Usiniangushe ndugu yangu.
Wala usijali.
Nimeweka oda unajua kwa ajili yako.
Usijali rafiki yangu. Narudi sasa hivi dakika 15.
Ah, poa. Na kingine ukija ulizia Shabani.
Sawa, usijali.
Ah, poa mwanangu.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, lawama.
Oya, mambo vipi?
Fresh vipi?
Safi.
Niambie.
Nauliza Shabani, si bado yupo?
Shabani yupo ila anafanyia huduma sasa.
Unaweza kumsubiri hapo.
Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kazi ya masaji unanicholesha, kisa kazi ya masaji.
Sivyo? Uko on time sana mwanangu. Sema nini? Mimi nishamaliza, takufanya ujiandae ukajikoki.
Opa. Opa. Kanifanya nikaondoka nikachukuliwa kama kondoo wa kuchinjwa bila kujua ninakoenda.
Duniani kuna mengi, na ukiforce kujua yote utaingia kingi. Ndugu yangu, leo nataka ukatoe gundu.
Gundu?
Yeah.
Una maana gani kusema gundu?
Hivi toka umezaliwa ushawahi kufanyiwa massage?
Kiukweli bado sijawahi kufanyia.
Sasa leo nataka ukafanyiwe massage. Brother, sikwambie mtu, mapenzi ya massage yana raha yake. Unajua uzuri wa massage, ukifanyiwa siku moja utatamani kila siku ufanyiwe massage. Lakini pia raha ya massage, ukiingia mgumu kama jiwe unatoka mwepesi, yani tepe tepe.
Nasikia ukienda kufanyia massage ni lazima ufanye mapenzi. Vipi hili lina ukweli ndani yake? Bwana Shabani usicheke, unajua mimi nimeoa juzi juzi.
Steve. Steve, kufanya mapenzi au kutofanya mapenzi kwenye massage halina ulazima. Lakini pia ukizingatia mtu kama wewe umeoa majuzi juzi, ndoa yako bado ya moto, ukafanya mapenzi kwenye massage unatafuta nini? Eh? Lakini mtu kama mimi, I am single boy, sina mke mimi, nipo tayari nikafanya mapenzi kwenye massage, lakini sifanyiwi massage. Brother, sikwambie mtu, mapenzi ya massage na raha yake. Yaani pale unanyumburika. Unajua Steve, ng'ombe anapata sana tabu. Anatoka maziwa, alafu anatoka kavu.
Naongea na wewe. Umefuata nini hapa? Yaani naongea wewe, hutaki kunijibu, si ndio? Leo umefunga mdomo, si ndio? Hapa ndipo posta kwenye kampuni ya usafi. Ina maana naongea haunijibu. Kumaanisha wewe bubu, si ndio? Leo umefunga mdomo.
Steve, mbona sikuelewi mwanangu? Vipi mnafahamiana?
Si naongea na wewe mke wangu. Mke wangu. Unathubutu kunilisha matango ni mimi? Ina maana leo umekuwa bubu, si ndio? Hutaki kuongea? Wewe mwanamke mjinga. Sasa leo utanitambua.
Subiri kwanza, subiri.
Nini?
Subiri kwanza, subiri.
Subiri nini? Ona mke wangu.
Nisikilize. Hii ni ofisi yangu. Lazima uone heshima kuingia katika ofisi za watu. Nitakushtaki.
Wewe. Unamjua yule? Yule ni mke wangu mimi, sio wewe. Na unajua thamani ya mke? Naongea nao, unajua thamani ya mke?
Mimi sikulingo kona kuna sasa hivi.
Hiyo yako yule mke wangu mimi.
Usubuhi
Kwa hiyo huwezi kunifanya chochote. Yule ni mke wangu. Hebu nipishe sasa, subiri. Subiri kwa subiri nini?
Sikia, unajua usije ukafanya vurugu kwenye ofisi za watu. Sawa, anachokisema huyu yuko sahihi kabisa. Kama ni mke wako naomba umsubirie nyumbani mtamaliza. Lakini sio kwenye ofisi za watu, ukivunja chochote hapa utashtakiwa. Sawa.
Si kiurahisi rahisi kama unavyofikiria wewe.
Najua mke anauma, hata mimi pia nimeoa. Sawa. Tuliza jazba, utakuja kuvunja hapa vitu, alafu utashtakiwa kesho, utaona wenzio wabaya.
Yule brother, mke nimemoa juzi juzi.
Ni kweli, sikia. Tuliza jazba, tuliza hasira. Hizi ni ofisi za watu. Sawa. Tumia akili, usitumie hasira. Mimi nakuomba kama mimi. Umeelewa? Msubirie nyumbani mtamaliza, lakini sio hapa.
Subiri. Alafu wewe usirafiki yako kulikuwa kuna haja gani ya kumficha kama ni mke wako wa ndoa?
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi Shemeji yenu namchukia, kisa kaza Masaki.